Wenyeji wa Baringo Kaskazini wahangaika na kuishi kwa hofu kufuatia mashambulizi na wizi. Na michezoni, wanariadha David Rudisha na Vivian Cheruiyot kushiriki fainali ya mashindano ya riadha ya polisi.
Naam, barabara kabisa. Watu 10 walifariki usiku wa jana katika eneo la Kenol katika barabara ya kuelekea Murang'a baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugongana na lori lililokuwa likisafirisha mawe ya ujenzi.
Na huku hayo yakijiri, gari la mbunge wa Kilome Harun Mwau leo asubuhi lilimgonga mpita njia karibu na hoteli ya Serena aliyefariki papo hapo. Huku visa vya ajali za barabarani vikiongezeka, baraza la mawaziri limependekeza faini ya shilingi 100,000 kutozwa madereva watakao weza kukiuka sheria za barabarani.
Ni gari tulilolipata likibuburwa. Ni gari la mbunge wa Kilome Harun Mwau, gari alilokuwa akiendesha yeye mwenyewe na kugonga mtu aliyekuwa akitembea katika barabara hii eneo la Serena. Mtu huyo alifariki papo hapo, na pindi tu baada ya ajali, gari lingine linalomilikiwa na Mwau liliwasili eneo hili na kumbeba Mwau na hili kusalia hapa, na kisha gari hili la aina Mercedes kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Ajali hii ni tukio lililoongezea takwimu ya watu waliofariki nchini kufuatia ajali za barabarani mwezi huu. Jana usiku mwendo wa saa 2:30 katika barabara hii kuu ya Thika, ambayo sasa kila kuchao ajali zimekuwa zikiongezeka. Haya ndiyo mabaki yaliyosalia baada ya matatu kugongana na lori lilokuwa limebeba mawe ya ujenzi. Matokeo yake ilikuwa ni watu 10 kufariki na wengine 7 kusalia katika hali mahututi. Lakini swala la kuongezeka kwa ajali barabarani ndilo linaloibua masuala kadhaa. Eneo la Kisumu, watu wengine 3 walifariki baada ya kugongwa na gari.
Shida yetu yote mingi ya accidents hapa kwetu 85% inakuwa contributed na binadamu, either driver, either conductor, either passenger, either pedestrian, au mmoja wetu ndiye amecontribute kwa ile ajali.
Pengine pendekezo la baraza la mawaziri la kuwatoza madereva shilingi 100,000 kwa kutozingatia sheria za barabarani huenda ikawa ndio suluhu. Purity Mwambia, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi kukushirikisha kwenye taarifa zetu za KTN leo, bila shaka kwenye swali la kauli yako tungependa kujua maoni yako kuhusiana na swali hili. Je, unadhani madereva kutozwa faini ya shilingi 100,000 kutasaidia kupunguza ajali za barabarani? Je, unadhani kwa madereva kutozwa faini ya shilingi 100,000 kutapunguza ajali za barabarani? Mtazamaji, kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka tukimaliza taarifa za KTN leo tutakuwa tushakupa matokeo kamili ya kauli yako.
Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa Baringo Kaskazini wanaishi kwa hofu baada ya watu 4 kuuawa jana na wezi wa mifugo, huku mzee mmoja mwenye umri wa miaka 86 kupoteza maisha yake baada ya wezi hao kuvamia kata ndogo ya Tuluk na kuiba mbuzi wao. Takriban familia 80 zimehama makao huku shule zikisalia mahame kwa kuhofia usalama wao.
Ndio kilio cha wakazi wa Baringo Mashariki. Maisha yao yamo hatarini na hata mifugo wao. Na sasa KTN imepata picha hizi za kipekee. Familia zikihama makwao na kukimbilia usalama, huku wengine wakitafakari walioyaona, wasijua wanapokwenda, na baadhi wakisalia kuwachunga wadogo zao, huku wakihofia kuvamiwa na jirani zao. Baadhi ya familia hazikuweza kustahamili makali ya njaa na kupika vyakula vyao kando kando mwa barabara. Tangu familia hizi kuvamiwa, watu 4 tayari wamepoteza maisha yao, huku Musa Jelimo akiendelea kuomboleza kifo cha baba yake.
Mpaka wao wanasema mpaka ni Kabartonjo. Sijui mpaka yao, sijui ni wapi. Tunataka serikali ya solution mpaka ya hiyo Watukan na Pokot ni wapi.
Kwa sababu yawa kama nataka mbala kuambia sisi kuliko tuwawa sisi tunawawa kama umbwa na serikali ajali sisi kama tuko watu wa Kenya. Serikali amalize sisi safari moja.
Na sasa wanafunzi kutoka shule hii ya Boruyo wamekimbilia usalama wao pamoja na wazazi wao, huku KTN ikibaini takriban shule 14 zimefungwa baada ya mzee mmoja ambaye pia alikuwa hana uwezo wa kuona kuuawa kilomita chache tu kutoka shule hii.
Watoto 2005 hawasomi, na hao ni watoto ambao watashindana na Wakenya wenzao katika mitihani ya darasa la 8 mwaka huu. Sasa tujui kwamba wataweza kweli kukamilisha syllabuses.
Watoto wamegeuka kuwa walinzi, kwani mifugo hawa ndio utajiri wao na ndio utakaobainisha iwapo wataendelea na masomo au la.
This is a serious situation. It is a very big problem.
Nataka niombe rais ya nchi ya Kenya kwamba tunahitaji amani. Umekuwa ukiimba amani, tunataka amani hapa. Hivyo hivyo kwa right Prime Minister, tunahitaji amani. Kila mmoja wenu alichukua ushukani akishika Biblia akisema atatulinda mali yetu na haki yetu na maisha yetu. Na hii sasa maisha tumepoteza, mali tumepoteza, watoto hawasomi. Sasa wao watu wanaelekea wapi?
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, familia ya waziri wa fedha Robinson Njeru Githae imepigwa na butwaa mapema hii leo baada ya mwili wa mtoto wao kupatikana chumbani mwake akiwa amefariki. Msemaji wa familia hiyo alisema kuwa Brian Karanga mwenye umri wa miaka 26 alipatikana amefariki katika chumba chake kwenye mtaa wa Runda hapa Nairobi. Aidha, ripoti za polisi zasema mwili wake ulipatikana ukining'inia darini katika chumba hicho. Familia hiyo imesema itasubiri uchunguzi wa daktari.
Mtaa wa Runda ambapo majirani walionekana kupokea habari za kifo cha mwanawe waziri wa fedha Njeru Githae kwa mshangao. Na nyumbani mwa Githae, jamaa na marafiki waliwasili kuifariji familia hiyo kwa masaibu yaliyowapata. Mwili wa Brian Karanga Njeru mwenye miaka 26 na mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa sayansi ya kompyuta katika chuo kikuu cha Nairobi ulipatikana chumbani kwake jana usiku. Na huku taarifa za maafisa wa polisi zikiashiria kwamba kitinda mimba huyo alipatikana akining'inia kwenye kamba, familia ilisema watasubiri uchunguzi zaidi.
A postmortem will be done to determine the cause of this death. We as a family will be able to communicate other details.
Akithibitisha kisa hicho, naibu afisa mkuu wa polisi Moses Nyakwama alisema kuwa mwili wa kijana huyo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na familia ya mwanamke mmoja aliyefariki kufuatia mlipuko katika eneo la burudani la Bella Vista mjini Mombasa kutokana na mlipuko ya magrunedi imetaja kifo hicho kuwa cha ujasiri ulioepusha wengi dhidi ya kuangamia, huku akihimiza serikali kukuza kamba katika vita ama kukaza kamba dhidi ya vita vya ugaidi. Pia wanaweza kusihi serikali kuweka mikakati ya kuwafaa wanaoathiriwa na masuala ya kigaidi humu nchini.
Ndiyo picha ya mwanamke aliyepoteza maisha yake kwenye milipuko ya maguruneti yaliyotokea karibu na kilabu cha starehe Bella Vista mjini Mombasa siku ya Jumanne usiku. Wakati huo akiwa kazini kama mlinda usalama, yaani bouncer. Inadaiwa alikabiliana na washukiwa hao ana kwa ana kuwazuia wasiingie kwenye kilabu hicho, mvutano uliosababisha kifo chake. Silas Chepturir ambaye ni nduguye marehemu anamiminia sifa kedekede kwa kuokoa wengi wasiangamie.
Mary alijaribu kuwakataza hao wahalifu wawili ambayo walikuwa wanataka kuingia na kutupa makuruneti. Wakati Mary alipowakataza, she had to wrestle with one of them. Na wakati walikuwa nakamatana, moja akalish nini kuruneti moja chini, ikalipuka na ikadhuru Mary.
Marehemu ambaye mwili wake ungali katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Aga Khan alikuwa na umri wa miaka 32 na mzazi wa pekee wa watoto watatu. Familia hii inatoa wito kwa serikali kubuni hazina maalum au kuweka mikakati kabambe ya namna ya kuwasaidia wanaoathirika kutokana na mashambulizi ya kigaidi.
Kando na hayo, serikali ingali inaendeleza uchunguzi zaidi dhidi ya mkasa huo, huku mshukiwa wa kwanza akiendelea kupokea matibabu chini ya ulinzi wa polisi.
Watu wote tuungane pamoja na hata jamii ya nje kusaidia wale ambao wamehudhuriwa na group ya terrorists.
John Juma, KTN, Mombasa.
Mtazamaji, mwezi wa Julai ndio mwezi ambao unaosubiriwa kwa mno na mashujaa wa Mau Mau, kwani ndio wakati wanatarajiwa kurejea kule jijini London nchini Uingereza kwa awamu ya pili ya kesi yao dhidi ya mabeberu ambao waliwanyanyasa enzi za ukoloni, lakini huku wakitarajia kulipwa fidia na serikali ya Uingereza.
Na sasa inaibuka kuwa kuna makundi bandia yanayojihusisha na Mau Mau na kuwahadaa wakongwe vijijini ili watoe pesa kwa ahadi za uongo za fidia iwapo Kenya itashinda dhidi ya Uingereza. Chama cha Mau Mau War Veteran Association kilikutana leo na kudai ndicho chama halisi kilichosajiliwa. Na sasa tunampisha Carol Nderi kumradhi kwa taarifa zaidi.
Katika awamu ya kwanza ya kesi ya Mau Mau dhidi ya mkoloni inayoendelezwa nchini Uingereza, jitihada za serikali ya Uingereza za kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Mau Mau ziligonga mwamba, kwani wapiganiaji hao wa uhuru waliruhusiwa kuendelea na kesi yao baada ya Uingereza kuonekana ina kesi ya kujibu. Na huku wapiganiaji hao wakijiandaa kurejea Uingereza ifikapo mwezi wa Julai kwa awamu ya pili, inaonekana dhahiri kuwa kuna malumbano baina ya wana Mau Mau.
Kukawa na vikundi nyingi sana za Mau Mau. Kila kikundi kinajiita jina yake, kila kikundi kinajiita jina lake.
Leo katika mkutano ulioitishwa na kundi la Mau Mau War Veteran Association, kundi linalodai kuwa ndilo halali na hata kutoa cheti cha usajili cha mwaka wa 2003, wafuasi hao wa kundi hilo wamesema kuwa kuna walaghai wanaozunguka eneo la kati wakiwahadaa wakongwe na familia zao, eti wakitoa kiasi fulani cha pesa hatimaye watapata fidia kutoka serikali ya Uingereza.
Tunataka kuwaeleza hawa wafuasi wetu wa chama wasiwakubali kuitishwa hizi pesa huku.
Maana kwenda kunyang'anya wa kina mama. Iko na riziki hiyo yote ile mananyang'anya.
Kundi hili ambalo linaongozwa na mwenyekiti wake wa kitaifa Gitu wa Kahengeri, ambaye hakuhudhuria mkutano wa leo, huku sababu kuu iliyotolewa ni kwamba hajisikii vizuri. Kwa sasa wakazi wa Mlima Kenya wameonywa dhidi ya kutoa fedha kwa makundi bandia yanayojihusisha na kundi la Mau Mau. Huku kesi ya Mau Mau dhidi ya Muingereza ikiendelea na wanatarajiwa kurejea nchini Uingereza mwezi wa Julai, inaibuka kuwa kunao wamejitokeza wenye nia ya kuwahadaa mashujaa hawa Mau Mau na wanaonywa kuwa wawe waangalifu zaidi. Carol Nderi, KTN Leo, katika kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, hapo awali baada ya Angugi kutuarifu na taarifa ambayo ile familia ya mwanamke ambaye aliuawa kuambatana na ile shambulizi mjini Mombasa, wakishauri serikali kuja na mbinu ya kuweka mikakati yani ya kuwafaa wale ambao wanaoathirika. Usalama tumearifiwa kuwa umeimarishwa katika maeneo mbalimbali ya humu nchini, hasa katika mikahawa, makanisa, benki na hata maduka mengi ya hapa jijini Nairobi na kwingineko. Wengi wanasema kuwa hatua hii imechangiwa zaidi na ongezeko la visa vya kigaidi humu nchini. Mwanahabari Mary Kilobi aliweza kuzuru baadhi ya maeneo hapa jijini Nairobi na kuangalia jinsi ambavyo shughuli za kudhibiti usalama inavyotekelezwa.
Ilikuwa nadra sana kuwaona Wakenya wakijishughulisha pakubwa na masuala ya usalama. Watu walijivinjari kwenda kanisani na hata kusafiri bila ya hofu ya kushambuliwa. Lakini tangu vikosi vya Kenya vilipoingia nchini Somalia kukabiliana na Al Shabaab, mambo yamegeuka pakubwa. Nyakati za kuwa huru na kujitendea mambo yako bila kumjali aliye karibu nawe zimekwisha potea. Hivi sasa kila mtu anamshuku jirani asiyemjua. Hali hii imetokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakitekelezwa hasa na wafuasi wa kundi la kigaidi la Al Shabaab katika juhudi za kulipiza kisasi kutokana na uwepo wa jeshi la Kenya nchini Somalia. Awali wananchi walikuwa na uhuru wa kuingia kokote bila kukaguliwa na hivyo kuhisi kwamba wanaweza kubeba chochote bila hofu ya mabawabu kuangalia. Lakini sasa Kila mfanyabiashara analo jukumu jipya la kuhakikishia wateja wake usalama.
Na kuambia hata mwingine akipita kama mwingine hajaangaliwa anaweza kwenda, kwa sababu watu wako na wasiwasi, wanataka wote waangaliwe. Tusijue ni nani ako vibaya. Wakijua wote wameangaliwa na wako sawa, wataingia na wanajua usalama huko.
Hali hii imeathiri hata maeneo ambayo yaliaminika kuwa salama kama vile kanisani. Wananchi walihisi salama wakiwa kwenye maombi, kinyume na ilivyo sasa, kwani mashambulizi yameshuhudiwa makanisani. Kisa cha hivi majuzi kikiwa mlipuko katika kanisa moja katika eneo la Ngara. Sekta ya usafiri nayo haijaachwa nyuma. Kutokana na visa vya mashambulizi ambavyo vimeshuhudiwa katika vituo vya mabasi, wamiliki wa mabasi wameweka mbinu za kuhakikishia abiria usalama wao.
Tukaamua tuweke digital camera ya kurekodi manual tu, tunarekodi picha moja moja kwa kila abiria. Na tumewahi kushika watu wawili na watu wanne wa hijacking waliowahi ku hijack gari, na waizi wa laptop pia tumewahi kushika kwa sababu ya hizi kamera tunazotumia kurekodi kwenye basi.
Licha ya usalama kuimarishwa, baadhi ya wananchi wana maoni haya.
Mimi mwenyewe nachukua tahadhari zangu mimi mwenyewe, kwa sababu siwezi sema nitategemea serikali sana kunipatia usalama wangu. Kama mtu ambaye najipenda, lazima nichukue tahadhari.
Usalama wa Kenya uko chini kabisa.
Hata hivyo, shughuli hii ya kuimarisha usalama imekumbwa na changamoto.
Kuna wengine ambao hawa understand, maybe ni wageni na safari, hawajawahi kusafiri sana. Hao ambao hawajui wana complain. Sasa sisi hupata kuwaeleza, tunawaambia hii katika security tunafanya hivi.
Imebainika wazi kwamba licha ya juhudi za walinda usalama ili kufanikisha shughuli hii nzima, wananchi wanapaswa kushirikiana vilivyo na walinda usalama. Imekuwa ni desturi kwa Wakenya wengi popote waendapo, hasa katika maeneo ya miji, kuangaliwa. Hii ni hali ya kipekee ambayo itahakikisha usalama wao. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, mtazamaji, basi kukumbusha swali la kauli yako jioni hii tunakuuliza, je, unadhani madereva kutozwa ama kwao kutozwa faini ya shilingi 100,000 itasaidia kupunguza ajali za barabarani? Je, unadhani madereva kwao kutozwa faini ya shilingi 100,000 kama ilivyopendekezwa na baraza la mawaziri mapema hii leo, je, kutasaidia kupunguza ajali za barabarani? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Mtazamaji, nambari ni 8040. Tutakupa matokeo kamili kabla ya kutamatisha taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu taarifa za biashara zitakuja, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mwafulani. Mwafulani ni neno litumikalo badala ya kutaja jina la mtu. Mfano katika sentensi: mwafulani alikuwa hapa na kuondoka kimya kimya bila hata kuongea na mtu.
Naam, karibu kwenye Biashara Leo. Uteuzi wa mhandisi Charles Njoroge kama mkurugenzi mkuu wa tume ya mawasiliano humu nchini CCK umetupiliwa mbali hii leo na Jaji Weldon Korir wa Mahakama Kuu ya Nairobi baada ya kutoa uamuzi wake wa kupatilisha uamuzi huo hii leo. Hii ni baada ya kikundi cha COFEK kuwasilisha kesi yake kotini kupitia wakili wao Henry Kurauka. COFEK ilitaka tangazo lililotolewa katika gazeti rasmi la serikali kutupiliwa mbali, wakidai kuwa uamuzi wa waziri ulikiuka sheria. Hata hivyo, Waziri Poghisio kupitia wakili wake Waweru Gatonye alisema kwamba alikuwa na sababu zilizopelekea yeye kutupilia mbali maoni yaliyotolewa na bodi ya CCK na kukanusha madai ya kwamba alikiuka sheria. Kwenye uamuzi wake, Jaji Korir alitupilia mbali uamuzi wa waziri wa mawasiliano Samuel Poghisio akisema kwamba waziri huyo hakuwa na mamlaka ya kumteua Njoroge, kwani alitumia vibaya mamlaka aliyokuwa nayo pamoja na kususia mapendekezo yaliyotolewa na bodi ya CCK. Na moja kwa moja hadi soko la ubadilishanaji wa fedha za kigeni, tuone jinsi shilingi ya Kenya ilivyoweza kujiimarisha dhidi ya fedha za kigeni.
Naam, karibu tena mtazamaji. Ni ipi sera ya chama cha United Republican Party yani URP kinachoongozwa na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto? Suala hili ndilo lililojitokeza pale chama hicho kilipokutana na wajumbe wake kutoka kaunti ya hapa Nairobi. Ingawa walijipigia debe kuwa sera zao ndizo bora zaidi hasa za kijamii, mbunge wa Dujis Aden Duale alifananisha sera zao na zile za Republican, huku Ruto akisema wao ni Democrats. URP pia walizungumzia suala la ghasia za baada ya uchaguzi, hasa baada ya shirika la kijasusi la NSIS kufichua kuwa huenda uchaguzi mkuu ukakumbwa na ghasia kutokana na semi za uchochezi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na vile vile kuchipuka kwa makundi ya kikabila.
Pamoja tutajenga chama hii, pamoja na nyinyi, pamoja na watu wa Pwani, pamoja na watu wa Kati, pamoja na watu wa North Eastern, pamoja na Rift Valley, pamoja na watu wa Nyanza. Pamoja twatengeneza chama ambayo itashinda.
We have heard the prophets of doom prophesy and say that there are drums of violence or chaos. We want to tell them God is in charge of our country. We will have a peaceful election.
Bili ambayo iko bunge wakati huu ipitishwe, na pia tuwe na section ya hiyo bill ambayo itaruhusu policeman kustaki mtu on the spot, kuliko kuwa tunatumia vifaa vingine, tunatumia mali ingine kupeleka mtu mmoja ambaye ametukosea kupeleka yeye kotini, anaenda na shida huko, atapigwa faini ya shilingi 100 au 200, na bado kesho utataka kubeba mwingine.
Copa Coca-Cola. Be part of the journey.
Some of the most magnificent structures in Kenya have been built using Bamburi cement. When Kenya needed the strongest cement, we delivered. When Kenya needed the most durable cement, we delivered. When Kenya needed a variety of products for specific projects, we delivered. And when Kenya needed cement that always gives the same result in each and every bag, naturally, we delivered. This is what Bamburi Cement does best and why most construction projects in Kenya use only Bamburi Cement. After all, structures do not lie. So, if you are thinking about building, think Bamburi Cement.
Parts of you from the start.
At UAP, we enhance lives across Africa.
Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Karibu michezoni. Jina langu ni Sadik Shaban. Timu ya volleyball.